Time mimi nataka pesa yangu. Unafikiria kuua mtu ni kitu rahisi?
Wewe angalia hii ni mambo gani? Eh?
Ũrĩa mũirĩtu nake athire gwĩka atĩa?
Si maneno, ni maneno mbaya sana. Enda uchukue vitu yako kwanza uende.
Ninaenda wapi?
Walikuwa naogopa kuja kuripoti juu unakuja kuripoti kitu fulani unawekwa ndani, lakini hiyo kitu kama hiyo haita happen. Lazima haki kwa wote. Utumishi, unajua moto yetu Steve, moto ya polisi ni gani?
Utumishi kwa wote.
Exactly. Hiyo inamaanisha hatuangalii age, hatuangalii gender, eh?
Service to all.
Hatuangalii hata hiyo hata miaka. Steve, kuja sasa na mtoto mdogo akuje, huwezi pita line kama mtoto alikuwa mbele yako, lazima nimhudumie.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Yes.
Officer.
Yes.
Ni aje?
Samaritan ni wewe?
Niko ni mimi bana.
Sawa sawa. Uko salama?
Kabisa.
Kazi namna gani?
Kazi iko fiti.
Okay.
Nashukuru sana. Nilikupigia simu ilikuwa saa 1.
Yeah, ilikuwa saa 1. Na nikakwambia nakuja.
Naona.
Sasa lakini nimechelewa kidogo. Si unaelewa kazi.
Naelewa, naelewa.
Tuko na kazi mingi. Nakwambia naona kuanzia ile siku tulipatana hata tujalala. Kazi tunaendelea. Lazima kazi ifanywe. Lakini pia hapa kwa ground, acha nikwambia. Samaritan, hapa unasaidia. Hata I wish, naona kwa hii kitengo chetu tungepewa chance kama tuchukue watu kama fulani hapo, ningekuchukua utusaidie. Hata vijana wangu wana
Unajua venye siku hizi kuna corruption officer. Hata uwezi, unajua hata kuna siku nyingine nilikuwa nimeongea na ule alikuwa anga sports and culture yetu nani? Ababu Namwamba. Wakati tulikuwa tumeongea ongea ile wakati alikuwa kwa hiyo nini. Na kukawa kuna watu ambao walikuwa wanatafuta tafutwa. Lakini hiyo wakati sikuangukia hii kitu.
Sasa unaona hata wachana hata kusema corruption. Hiyo kitu lazima tupigane nayo ishe. Lakini ipo siku. Naona hata vijana wangu unawa challenge sana.
Kwa nini?
Unawa challenge, wananiambia huyo mtu uko naye kwa ground. Ni nini ako nayo, ni nini anajua?
Ni kujituma, ni kujituma. Unajua wakati unapata kazi kama ya hii, kitu kama hii inajitokeza, ni vizuri sana unakuwa na ile bidii.
Na hii yako is a calling. Hii yako
Ni calling na pia bidii.
Unafanya kazi bwana.
Unajua watu walikuwa wanasema hey, Samaritan you are a content creator, sijui unafanyanga nini, lakini mimi haja yangu kubwa inakuanga kusaidia familia mingi.
Exactly.
Unaona?
Na umesaidia.
Na nimesaidia mingi, hata ile wakati nilikuwa nakutumia tule clip unaangalia angalia, unaona watu wengi sana wameweza kuwa wanasaidika katika hii maneno yote.
Exactly.
Yes.
Na unaona tungekuwa na watu kama wengine, hata tuseme unaona kwa hii area tungekuwa na wengine tatu tu, tatu. Kazi yetu ingekuwa rahisi sana.
Nilikuwa nasema hivyo ofisa, hebu saa hizi venye niko, hebu saa hii nitumieni venye niko sana. Juu itafika saa hii venye niko hapa nataka kunyorosha hii Kikuyu yote.
Kabisa. Unaona tukisaidiana, si mimi nikusaidia kazi ama nikufanya kazi, hiyo si kitu mpya kwangu. Eh? Hata ukiangalia ile mahali nilitoka kwingine, utaona nilipigana na hiyo pombe, hiyo nini yote haramu ziliisha.
Sasa hii Kikuyu hakuna pombe.
Hapa sasa ndio tunaanza kupambana. Eh? Na mihadarati.
Juu hii eneo yote ya Kahuho yote kuna wale, hata niliona kuna joint mingi sana za pombe pombe.
Kuna joint mingi na unaona hata wako na license, nashindwa hii license. Hata ukifanya survey uangalie ingine iweze qualify. Sasa kitu iko naona kama ni community pia wa contribute, watusaidie. Eh?
Alafu ofisa nilikuwa nakwambia sijui kama uko na shida nikirekod.
Watusaidie.
Na unajua nakurekod.
Ah, unanirekod? Ngoja, ngoja kidogo nichukue hii. Hello? Yeah, si yuko kwa station, nimetoka kidogo. Yeah. Hapo unaweza utumiwa vizuri. Yeah, okay. Aya, thank you.
Nilikuwa nakwambia Na record.
Ulikuwa unasema?
Sijui kama uko na shida yote. Unajua jana niliona ni kama nilikuwa nakosea wakati nilikuwa na kurecord, so sijui kama uko na shida. Juu ukiangalia utaona kuna mtu ako huko. Tunawekana tu kamera ile.
Aya. Nilikwambia wewe na hii kazi yako.
Unajua uzuri wako ni wewe uchomangi. Wewe unanga mambo ya kuchoma choma.
Yeah, exactly.
Unakuanga very
Unajua kwa hii kazi, kwa hii kazi ya serikali. Sasa hii macho yote inatuangalia. Hizi ma smartphone una mess kidogo.
Ofisa wangu unalewa kidogo hivyo, unaona ametrend.
Ndani ndani.
Na wakubwa wananipiga, ndawaambia nini? Napigana na pombe, ofisa wangu amelewa. Unaona hiyo ni kazi ngumu sana.
Jose mlifikisha na wapi ile ofisa mlikuwa na?
Sasa kesi ya Jose, juu unajua ni kitu siwezi ongelelea, juu iko kwa mikononi ya Serikali.
Oh, serikali.
So mambo ya Jose,
Lakini ameondokea kesi.
Mambo Jose unaona Jose ameondokea kesi kitambo. Jose nimemtoa kwa hii kesi. Jose aliwezwa.
Mimi niliaibika.
Ni kama alijuana na raia sana, hakujua kazi yake.
Unajua wakati nilisikia, unajua tena watu kama wanafika mahali wanajisahau. Anza kuona mtu ameanza kuongea mambo ya msichana hapo.
Kabisa kabisa. Kwanza unaona hiyo ya msichana, hata kuna ile ya ongo, kuna ile ya msichana, hiyo mambo kama na ni msichana, unajua huyo msichana ni mdogo, nenda age.
But Jose
Si ni mdogo huyo msichana.
Ai, mimi niliona huyo ni dem ambaye unaweza oa useme
Unaona hata hii kazi unafanya, eh? Very tempting na ukuwe careful. Wewe unaitwa kesho yake kuja hivi, unaona msichana ni wa grade 6 lakini unaona amekaa kama mama. Na siku hizi wote wanasuka nywele na
Unajua wanasemekana wanamea mafurumbanya.
Huwa na mwambie vijana shule ikifungwa, seli chafungwa.
Shule ikifungwa.
Shule imefungwa, Sasa polisi, kwa polisi na cell ichafungwa.
But Seli inakaanga open.
Na unajua ni miaka ngapi? 30.
30 years.
30 years.
Kulala na minor.
Sasa hiyo kulala na minor. So Steve, wewe Steve kwanza uko na familia. Unajua sijai kuuliza na uposti familia yako kwa media wewe.
Unajua hata ni watu wadogo sana wananijua kama Steve. Watu wengine wananiitanga Samaritan.
Not Steve. I'm sorry, Samaritan.
Yeah, wewe unajua wewe ulikuwa wakati nilikuja pale kwa station mimi nilikuwa nashtuka.
Eh?
Unaniita Samaritan, unaniuliza majina yako ni gani? Nikwambia Steven. Mimi naitwa Steven Mwiruri.
Na narudia na kuuliza
Which is okay, unaweza niita Steve, eh? Lakini napenda sana.
So unaona vile unafanya kazi yako na jina inaendana. Unaona vile unafanya kazi ya Samaritan. Unajua also unajua maana ya kazi yako. Usikuwa unajiita Samaritan. Na yenyewe Steve ni nini unaangalia? Kuna kitu umeangalia hapa?
Hapana.
Ah, wewe usichangili. Lakini ukiicheza sawa sawa.
Ofisa Lagat.
So kuna kesho jana kuna nini kijana tulimfuatilia. Vile nilienda station and then kuna simu, kuna mama tulimshika. Anaitwa Lea. So tukwa vile nani vile Steven ule kijana aliumia, alikuja kuandikisha statement, nilimwambia kuja. So hiyo simu ya huyo mama tukaangalia.
Mama mwingine mlishika anaitwa Lea.
Anaitwa Lea. Kuna mama anaitwa Lea ako station sahi. Kulingana na ile kesi, kulingana na ile kesi. Kuna mama kuna jina anaitwa Mama Ham.
Oh, Wahama anaitwa Lea.
Waham anaitwa Lea.
Serikali kweli.
Najua sasa nyinyi mnaitana ile jina.
Tunamuitanga Mama Ham. Unajua alikuja akatuambia tunaitwa.
Hata mwingine anakuja asubuhi anataka kumpelekea uji, anasema anamletea uji, anataka Mama Ham. Nikamwambia sasa kama hujui jina yake ya kwanza, hiyo uji atakunywa.
Unafaa umuite jina.
Anafaa umuite ile jina iko kwa ID.
Ile iko kwa kitambulisho, ni kweli.
Unaona? So hata hii yako, so hiyo Samaritan na Steve iko kwa ID. Nisikuita na mimi nakuitaga Steve.
Unajua unaniita Steve. Sasa mimi hata wakati mwingine unaniita mimi naona ai, hii ni jina yangu kweli.
So ilitupeleka mahali and then huyo mama alituelezea, akatuambia vile tulimhoji na simu tukaangalia. Najua simu inaangalia, najua nikichukua hiyo simu yako sasa Steve, utajipata ndani.
Kwa nini?
Siwe sasa unaweza kuwa kuna mambo unaficha kwa hiyo simu. Na unafikiria umedelete.
Ofisa, wacha nikwambie, unaweza pata mambo, lakini mambo yenye unaweza pata, mambo yangu hayahusu mambo ya uuaji.
Ni?
Na kitu ya muhimu, I don't cheat on my wife. Unanielewa?
Exactly.
Mimi unaweza pata mambo. By the way utapata mambo.
Tutapata mambo.
Utapata mtu namuitisha deni yangu.
Unaona sasa hata unaona kwa barabara hata unaweza mwambia mtu leta hii simu yako. Unaona mtu akikimbia mbio unashindwa ni nini iko kwa simu?
Ujuangi simu inakuwa imebeba maovu mingi.
Sasa ile simu ya mama tumeangalia tukapata kuna mtu amejaa naye na tukaona unajua kuna ile message ukiona suspicious unaona hii hapana. So ile tulimhoji yeye pia alikiri finally. And then huyo kijana tuliweza kumtrack na hakuwa mbali pia, unaona. Sasa kazi yetu ikakuwa rahisi. Ingawa tulizunguka kidogo, kuzunguka kuzunguka kuzunguka. Hiyo mambo ya walevi, unajua hiyo kuna deal na walevi, kuna deal na nini? Mara kuna kesi ya pikipiki hapa. Tukapata kijana. So it happened, huyu kijana ni mechanic. Yeah, ni mechanic. Na ni Ni mastermind behind ile kesi ya kuweka chumvi kwa engine.
Oh, engine, okay.
Yeah. Tuliiona kwa messages, huyo mama anamuuliza kuna kazi, kuna nini. So yeye anaelezea.
Wanaongea na wa Mama Ham.
Mama Ham, Mama Ham ni huyu Lea. Yeah. So wanaongea and then yeye anapeana ile kitu inaweza fanywa. Anajua ni anajua mechanic. Eh? Unajua mama hawezi amka leo, mbona angeweka asiweke mchanga? Sasa unaona lazima kuna mtu mastermind anaelewa hiyo kazi.
Kuna ile, Yeah, ni kweli, ni kweli.
So hiyo kijana tukamweza kumweka ndani na sasa tumemleta hata ako kwa gari huko.
Oh.
Yeah, ako kwa gari huko kijana.
Mmekuja naye.
Yeah.
Unajua nilikuwa nimewambia jana nilikuwa nimekuomba ruhusa nikakuuliza hata wakati mnapita hapa na gari yenu.
Yeah.
Unajua gari yenu hata mtu akiiona mtu anaona ni polisi.
Hata utasikia sauti ikipanda mlima pale unajua.
Anaambia ni Lakini kuanga na watu wengine wanakuanga hatari sana. Huyo ofisa mlikuwa na yeye ananiambia usinionyeshe hiyo kamera.
Hiyo kitu uko face hivyo. Unajua inaenda viral.
Na nikuulize ofisa, kwa nini ni wewe unakuanga na confidence ya kuonekana kwa kamera au wengine?
Yes. Sasa, Kama unafanya, kama unajua ile unafanya. Eh? And then pia ikuwe uhamasisho. Eh? Na pia area wajue kuna mtu mpya amekuja. Unajua nasikia hata hiyo station yetu watu walikuwa wanaogopa kuja kuripoti juu unakuja kuripoti kitu fulani unawekwa ndani, lakini hiyo kitu kama hiyo haita happen. Lazima haki kwa wote. Utumishi, unajua moto yetu Steve, moto ya polisi ni gani?
Utumishi kwa wote.
Exactly. Hiyo inamaanisha hatuangalii age, hatuangalii gender, eh?
Service to all.
Hatuangalii hata hiyo hata miaka. Steve, kuja sasa na mtoto mdogo akuje. Huwezi pita line kama mtoto alikuwa mbele yako, lazima nimhudumie and then wewe ukuje.
Unajua ofisa, nilikuwa naongea na maofisa wengine kitambo na wengi wakati walikuwa wanasikia nikirecord, mtu anakuambia hataki umrecord.
Yes.
But nimependa kitu moja na wewe, unapenda kazi yako na unasema hata ikiwekwa wazi watu waone huko nje hakuna shida yote.
Hata ikiwekwa wazi kabisa, Ndio maana napendanga hivyo.
Na mimi najua mko na maadui wengi. Kama saizi majenzi walikuwa wanasema kama nyinyi mnaitangwa, si nasikianga mkiitwa mamwera.
Unajua mnatupia majina mingi.
Mamwera sijui manini nini, nini.
Mnatupia majina.
Lakini nimekaa mkurealize that kuna officers ambao wako na roho safi.
Exactly.
Kama mtu akiongea na wewe ofisa saizi, huwezi sema ya kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza saidia. Hata mimi sikuwa nafikiria ati siku moja naweza kuwa na mtu mwenye naweza ita ofisa. After kuna kesi fulani nilikuwa nasukuma kitambo sana. Na hiyo kesi ilifika mahali ikanipeleka kwa kona, ikanipeleka kwa kona. So hii kesi yenye unasukuma saa hii ya Walea, hata nimeona ni shadow. Ni shadow sana.
Kabisa.
Because najua tunaenda kufanya kazi na wewe sana. Na najua kuna watu wengi sana tunaenda kurusha ndani, but niko na swali nataka kuuliza ofisa. Na sijui itasound aje. Hii kesi ya huyu Lea, umemuita Lea wa Ham. Unaona ikifika wapi? Mahali imefika?
Sasa hiyo kesi leo amepelekwa kotini, si ndio? And then hii kesi kuna vitu mingi imesurround. Eh? Tunajua kwanza tuna deal hapa na kesi ingine serious sana.
Mambo ya mauaji.
In fact, sahii for now hiyo ndio kesi tuko najo na najua community natuangalia. Macho sahii naangalia, natuangalia polisi, hata watu hawajui kesi za zingine inaamuliwa wapi? Kotini. Unajua hiyo sahii koti ikimwachilia, utasikia polisi wamemwachilia. Unaona? Na ni kotini. So lakini ile evidence tuko najo, huyo usi expect muone hivi karibuni hapa. Kuna evidence. Na bado tunasanya zingine. Najua hii vile hii kazi inafanya. So naelewa.
Oh, exactly, hebu nikuulize, mlipata messages kwa simu ya Madam Lea akiongea na mechanic?
Akiongea na mechanic and then anamwambia mechanic kuna kazi na kutafutia mahali. So unaona huyu Lea hata kama hakuhusiana na hiyo kesi direct, vile naona, lakini alicontribute sana. Alicontribute. Ni yeye alichangia sana. So mechanic ndio mechanic.
Kuja kuja Jesse, huyu ni kijana tunafanya kazi na yeye.
Okay.
Anaitangwa Jesse.
Yes kijana. Na huyu akufunze kazi vizuri.
Salimia ofisa.
Uko salama? Sawa sawa.
Unaenda wapi? Oh, unataka kunini eh? Na uangalie nini gari sana. Sawa?
Sawa sawa.
Okay. Huyu tunafanya na yeye.
Okay.
Ni venye tunamwambia anyoe hizi nywele zake.
Naona sasa nywele kama hizo eh?
Huyo anakuanga washukiwa anatoroka tu bure.
Lakini si mbaya, huyu kijana tu unajua usanii.
Lakini, anajua nakuaminia. Ule mtu unatembea naye anakuaminia na wafunze vizuri.
Ni kijana mzuri sana, ananga mambo mingi.
Ndio. Na nani alikufunza hii kazi, Steve? Juu kama ule ama ni wazazi walikuwa strict.
Mimi when I was young, mi nilikuwa napenda haki sana. Hata hiyo jina Samaritan yenye ananiitanga. Unajua tu ofisa wewe ndio unaniita Steve.
Na ungefanya kazi ya nini? Kazi ya uloya.
Wakili.
Hiyo, kazi ya wakili.
Wakili ni ngumu.
Ndio utafutie haki watu. Si ndio? Si ndio? Hivyo.
Kwa nini wangu unanichocha hivyo? Unaona
Si ndio watu wangepata haki kwako vizuri sana.
Wakili ama polisi ni gani mzuri kwa hizo mbili?
Hapana, kufanya wakili, najua mbona nasema hivyo, ufanye wakili.
Miaka yangu sasa imeenda.
Unataka kuingia hii yetu?
Ofisa, saa hizi miaka yangu imeenda.
Samarita.
Miaka yangu imeenda bana.
Rudi shule soma.
Ai, nisomee wakili.
Hii pia unaweza fanya tu.
Unajua me I know how to argue with facts.
Lakini kusema kweli tunakutaka kwa hii field.
Hii kusukuma sukuma.
Hii tunakutaka.
Kushika wakora.
Hii tunakutaka sana.
Wewe unajua kuna zile, hey, hebu tutaongea siku moja hiyo kesi, lakini ningependa kuuliza wakati mlishika huyu kijana.
Yeah, ulikuwa unaniuliza. Sasa huyu kijana tumeangalia pia simu yake and then tumejaribu kabisa kutoa ile kuna mahali na okay, kuna mahali na tuli kuna mshukiwa mwingine lakini hatujapata ile evidence ya kutosha. So tunataka kuna tu tunaona tu kuna message and then waliongea. Message tu ni ya salamu kawaida and then waliongea na mama mwingine hapo. Mama wa marehemu. Mama wa marehemu.
Oh, Mama Njoroge.
Mama Njoroge, exactly.
Walikuwa wanaongea na alisema.
Waliongea, ukiona kwa simu kwa call waliongea karibu 39 minutes. So hiyo kitu ndio unaona hapo hapo kuna moshi 39 minutes.
Na walikuwa wanaongelelea nini?
So kijana
Na mmemanage kupata hizo communication?
sasa kijana tumemhoji kijana, kijana ameongea. Yeah, hata kijana nitamleta ako hapa kwa nimemwambia kwa gari. So hiyo communication hapo itatupeleka, mtatupea muda juu tunafaa tuende andiko kwa Safaricom.
Uliweza kujua waliongea nini? Oh.
Najua ni process pia.
Oh, yeah.
Tunaandika barua kotini, eh? And then turuhusiwe tupewe nini ya Safaricom hiyo hizo intel na nini na whatever and then natoa pia transaction ya kijana, ile pesa ameni unajua ni one year ago, so like So tunataka tunakuja na hiyo tukipata evidence, hiyo ndio evidence safi tukipata basi kazi.
Oh, hiyo okay. Amekuwa okay. Na nikuulize ofisa, kwanza first of all thank you very much sababu ya kitu moja kunipatia.
Yeah. Kazi lazima ifanyike.
Unajua wakati nilikwambia ukipata vitu kama hizo before usukume mtu mbele, kwanza unamleta kwa kamera, tunahoji, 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 ndio ile siku ambayo mtu atasema sikusema, I can provide the evidence to you.
Exactly. Exactly. Yeah.
Unajua clips mingi sana zimekusaidia sahii.
Kwa imenisaidia, unaona kwanza kesi kama hii unaona kuna corruption ndani. Eh? Huyu mama Njoroge na unajua ni mtu influential.
Na kuna pesa, kuna pesa.
Eh? Ako na pesa and huyu kijana aliumia, huyu alikuwa driver wa kijana wake, anatafuta haki yake, amesema mama amelipa pesa, yeah? And then nilipromise kijana, alikuja kuandika statement na nikamwambia taongea na wa traffic and then wapige simu insurance, yeah? Tunajua tuko na maaskari wetu wa huko, eh. So and then hiyo information pia tumepata na iko na ni yenyewe mama alilipwa. Mama alilipwa na ile figure mama alikuwa anasema sio, alilipwa vizuri, alilipwa vizuri vizuri. Hiyo insurance ilikuwa ile comprehensive, alilipwa 2.4.
Alilipa pesa ngapi?
Hiyo ndio mama alipewa.
2.4 million.
Sasa mtu kama hiyo anaweza kuwa na mali ya kama ngapi? Sasa niende nimweke pingu nipeleke ndani. Najua in the next 2 hours atakuwa ametoka. Hiyo ndio the challenge we have. The challenge we have.
2.4 million yote alimeza.
2.4.
Na hiyo ilikuwa ina cover nini na nini na nini?
Sasa hiyo ina cover gari. Yeah, unajua gari haikuumia sana.
Gari yenyewe. Yeah, hiyo Harrier.
Yeah, hiyo haikuumia sana. So hiyo ina cover gari and then ina cover ule kijana wake.
Huyo alikufa.
Yeah, and then ina cover huyu Steve.
Steve.
Huyu mwenye ameumia.
Yaani hiyo yote alichukua na akameza yeye.
Na kijana hata anasema hata huyu mama hakumtembelea hospitali huyu Steve. Alichukua tu ule wake kumzika. Hakumtembelea huyu.
Nikuulize ofisa, kulingana na saizi Steve ako na bili hospitali.
Huyu ako na bill sasa hospitali. Ako na bill.
Na saizi okay,
Hata ni title yao imewekwa hospitali atoke nje. Unajua huyo kijana kamepitia. Bibi wake alitoka akawacha watoto.
Mlikuwa mmeenda mpaka Kijabe Hospital? Mlienda huko?
Tulienda huko. Unajua ile siku, unajua hiyo accident ikifanyika kama hivyo, tunafaa kutuharakisha juu unafaa kupea kwa ile insurance, unafaa kupeana 48 to 72 hours umepeana report yote, yeah? Vile accident ilifanyika, casualties, yeah? Hivyo. So tulienda hadi Kijabe. Meta nilienda baadaye juu nilikuwa kwa meeting. So maafisa walikimbia and then nikawaambia mningoje, msichukue statement yoyote. So nikafika huko nikapata kijana anatoka kwa theater. Kaliumia mguu. So nikangoja and then vile alirecover tukaongea naye and then hiyo ndio statement alikuwa ameandikisha tu ile ya kitanda akiwa hapo hospitali. Yeah. Hata yeye akumbuki anything, anakumbuka tu gari ikiyumba yumba and then hivyo.
Na jana venye mmerudi Kijabe, waliwaambia walitoa report vizuri Na wamejua money in, walijua pesa yenye iliingia ama wao hawakushughulika?
Kabisa. Ah, hata hawakushughulika sana.
Insurance tu ndio ilienda ikaprocess.
Insurance tu ili process, yeah.
Na nikuulize, is it fair insurance kulipa mtu pesa, kutuma pesa ya mtu kwa mtu mwingine?
Hapana, hata hiyo ndio kitu. Unajua hata hiyo kijana nikimwita andike statement, nilikuwa nasema, unajua hakuwa amepata time juu alikuwa usiku. Nilikuwa nasema ndio kuja and then aanze kuclaim pesa zake. Lakini niliona mambo ya insurance yote imemalizwa. Hiyo chapter imefungwa. Unajua hapo nini imewekwa hapo? Hapo kuna maloya.
Corruption.
And then hapo kuna corruption na si mtu mmoja na hiyo ni connection.
Corruption.
Sasa hii huwezi fanya hiyo.
Hey, fanya hivi afisa.
Sasa
Hey, tunaweza ongea hadi kesho ndivyo nimeona.
wacha ningoje, nataka kumleta huyo kijana.
Okay. Okay, sawa.
Yeah, wacha nimuite kijana.
Hello, nini? Niletee ndio tuongeongee hapa hivi kidogo.
Yeah.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.